Ama ni nini?
Wanaogopa. Nje ya uwanja wanajua Simba anavyocheza mashindano ya kimataifa.
Okay.
Wanajua.
Bwana kaka, hivi Berkane kwamba wanaogopa Simba kiasi hichi kwamba wanaweweseka? Wanaweweseka na uwanja. Bwana wewe uliza hata mzee wangu wewe bwana, samahani bwana. Hivi hao Waarabu watakuwa wanaiogopa Simba kweli ndio wanaweweseka kiasi hichi?
Hakuna kiulizo, tayari washaiogopa, ndio maana wanataka kuweka figisu za kusema uwanja wahamishe uwanja kwenda Zanzibar.
Manake mimi jana nilivyoona ule uwanja walivyoenda kuonesha jana, mzee, uwezo kaamini kama ni Benjamin Mkapa, unaweza kahisi ni Old Trafford, unaweza kahisi ni FNB. Sasa najiuliza uwanja una shida gani pale?
Uwanja umekidhi vigezo vyote, kwa sababu waliokuja kukagua kipindi kile ni watu wa Morocco. Kwa hiyo sasa hivi wanatueleza filigisu tu ili mradi wanajua kwa Mkapa atokage mtu, basi wanatengeneza staili tu ili mradi wapeleke mechi kule. Japo yote ni Tanzania moja, lakini sasa kwa Mkapa ndo kila kitu. Alafu vibe ya kwa Mkapa na kule tofauti.
Watakuwa wanaijua.
Wanaijua kule hapa 60,000, kule kwa nani 15,000. Sasa uone na wao uwanja wao ni 15,000. Kwa hiyo lazima wanapagawa, wanaona tutateseka tukienda kwa Mkapa. Sawa kiongozi.
I say ni hatari kweli kweli. Ngoja nirudi kwa mzee Mwembe hapa. Mzee Mwembe, unahisi Waarabu wanaiogopa Simba?
Mimi nataka nikwambie kitu. Mwarabu hawezi kuiogopa Simba. Yaani anayejua huwa amuogope mtu. Nisikilize.
Sasa kwa nini yani wanakuwa wanaweweseka?
Nimesema mara ya kwanza. Na yule bwana mtu wa Simba ameniunga mkono. Mwarabu anajua mpira, Mwarabu anajua fitna. Yaani hebu yuko Uarabuni anaitikisa Tanzania.
Ndio mimi najiuliza.
Watu hawalali. Watu wanahangaika. Yaani waziri, katibu wa wizara ya michezo hakulala. Ametikiswa. Wako wapi? Wako Morocco. Sasa wanajua thamani ya lile kombe. Sijui unanielewa. Nimekwambia walichokuwa nakifanya. Ndio maana nimewashauri watu wa Simba kwamba ni mind game, yani wale wanacheza nje ya uwanja. Yaani ili Simba wasifocus na mechi ya kesho, waendelee kuhangaikia uwanja, waendelee kuhangaikia mambo mengine, wakasahau mechi. Kwa hiyo wasijisahau, waingie kesho wapambane. Na mimi nina imani kabisa Simba wana uwezo kushinda mahali popote duniani. Kwa hiyo hii ya kusema sijui ilikwenda ilirudi. Na ukiangalia sababu zao za msingi, kuna mtu amesema kwani wao ni Watanzania? Sasa hivi dunia ni kijiji. Yaani kuna mtu anaweza kujua mambo ya Marekani leo. Si unanielewa? Wale walitumia wakati ile mechi inachezwa kati ya Simba na Al Masry. Ile pichi ilikuwa inaonekana. Kwa nani asiyejua kwamba ule uwanja ulikuwa umejaa maji? Tena mvua ndogo tu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo waliangalia wakatumia tekniki hiyo na ndio wakaja na sababu hiyo. Lakini sio sababu ambayo ni ya msingi. Mimi najua mechi iko kwa Mkapa.